Oh yeah, actually nimeona video ya Harmonize this morning. Kiukweli ni video ambayo imenitengenezea siku yangu.
Yeah, so funny.
So funny, but then I love it. Na mi nimeichukulia very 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 positive. Na actually pia nimependa what Harmonize did. Hii inaonyesha love, inaonyesha maturity, inaonyesha like kuna somo pia kama ambavyo yeye mwenyewe amesema kalipata, lakini hii inaongea kwamba Diamond hachukulii vitu rahisi rahisi. Imagine sasa unajiuliza swali, hizi gari zimepanda pipa, zimeletwa hapa, zimeletwa kwa maji, like zimeruka au yani Yani zimeogelea au zimepaa, I don't know, lakini hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Diamond kajipanga, lakini pia inaonyesha ni jinsi gani yeye kama mwenyeji msanii mkubwa hapa alivyoichukulia serious ili swala, kwa sababu hiki ni kitu kikubwa.
Zimeogelea. Harmonize
Kipindi cha nyuma Diamond alikuwa anatoka anaenda Nigeria, anatoka anaenda South Africa, anaenda sijui nchi kibao alikuwa anaenda, na kuna time ilikuwa inakuwa a bit disappointing kipindi kile wakati anaanza, mnaenda naye kule nje ya nchi. Nakumbuka kuna time tulikuwa naenda naye South Africa way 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 back and then again kwenye tuzo pale Yeah, yani mnakosa tuzo, so kuna namna mnakaa like ah, haina noma, lakini alishapata hiyo platform ya kuperform, so you are like okay.
Kabla hujaenda ofisini kwake.
Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo yeye alikuwa anavifanya kwa mataifa ya wenzetu.